Karibu katika Swahili Tek Hub. Jina langu ni Zulfa Muya. Leo tutazungumzia mada ya kilimo. Mtaalamu wa teknolojia, habari zako?
Ni nzuri na mimi nikukaribishe tu, nimwambie mtazamaji ambaye anatutazama hapa, mimi ni Bakari Masudi, kama alivyosema mwenzangu, ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia, na leo tutazungumzia kuhusiana na mapinduzi yaliyopigwa ama mapinduzi katika sekta ya kilimo. Tunafahamu kilimo kimeleta ama kuna mapinduzi makubwa ambayo yameletwa na teknolojia, na kwa mujibu wa shirika la chakula duniani na kilimo FAO nasema kwamba hadi kufikia mwaka 2050 kutakuwa na watu zaidi ya bilioni 9.1, ambapo Afrika itakuwa na watu zaidi ya bilioni 2, na uhitaji wa chakula itakuwa ni kwa asilimia 70. Kwa hiyo teknolojia inahitajika ili kuongeza uzalishaji wa chakula zaidi.
Tunaona mtaalamu ametupa takwimu za kilimo, lakini kama tunavyofahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo kwa nchi yetu ya Tanzania. Tukiendelea katika mada ya leo ambayo iko mezani, ambayo inahusiana na mapinduzi ya kilimo, mapinduzi katika sekta ya kilimo yanayohusiana na masuala mazima ya kiteknolojia.
Naam, bila shaka wataalam ambao wapo katika sekta ya kilimo ama tuzungumzie kuhusiana na wataalam wa masuala haya ya kilimo, wana kilimo hichi cha kutumia teknolojia kinajulikana kama ni agritech. Kwa hiyo neno kama tulivyo sisi ni Swahili Tech, na katika kilimo tukitumia teknolojia tunaita ni agritech, ambapo hatua kubwa ama hatua nyingi sana zimepigwa katika masuala mazima ya kutumia teknolojia katika masuala mazima ya kilimo. Na tukiangalia hapo zamani ama tutoe maana ya hii teknolojia ya kilimo hasa ni nini? Ni kutumia teknolojia katika uzalishaji, lakini pia kuongeza ufanisi, lakini pia kuongeza ufanisi katika masuala mazima ya mazao, lakini kuongeza tuseme kwamba viwango vya uzalishaji, lakini pia katika masuala mazima ya uhifadhi. Huko ndio ambapo tunatumia teknolojia kwa zaidi.
Nimekufahamu vizuri sana. Nachotaka niwaeleze watu kwamba licha ya kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania kwamba kilimo kimechukua nafasi kubwa sana ya masuala mazima ya kiuchumi. Takriban 70% ya eneo la zao la Tanzania linalimwa kwa jembe la mkono na 20% kwa jembe la ng'ombe. Yaani inamaanisha kwa kutumia matrekta au majembe yale ambayo yanatumia ng'ombe kuweza kulima. Na 10% tu ndo watu wanaweza kutumia matrekta katika swala zima la kilimo. Tunaona kwamba tunatumia njia za jadi zaidi kuliko njia za kisasa, lakini tunajua watu wanazidi kupiga hatua katika kuendeleza vilimo hivi. Kama tunavyojua teknolojia inakuwa na mifumo ya kilimo inazidi kuwa rahisi kwa watu wanavyozidi kutumia teknolojia.
Naam, kabla hatujafika katika masuala mazima ya teknolojia, acha tuwakumbushe wanaotutazama hapa kwamba tulipotoka, zana ambazo zilitumika na watu ni kwa namna gani ambao ni kwa namna gani walikuwa wanalima na wanapata mazao. Kuna njia mbalimbali ama kuna sekta ama sehemu mbalimbali ambazo wamepita, tunazita zile stage mbalimbali ambazo wamepita katika masuala mazima haya ya ukulima. Katika kilimo cha zamani watu walikuwa wanatumia kilimo cha jadi kwamba tunachukuana mimi na wewe Zulfa na familia yangu tunakwenda tunalima kwa kutumia jembe. So ulifahamu ile njia ama wewe
Wazee wetu wametumia sana.
ulikuwa ni miongoni mwa waliokimbia katika siku za Jumapili kama hujaenda shule?
Mimi ni kati ya wale watoto ambao tumezaliwa mjini. Mimi kulima sijalima zaidi ya bustani tu nyumbani kumsaidia mama kuwekaeka maua vizuri, matembere nini, sijashughulika na shughuli za kilimo, lakini kwa stori ambazo tumezipata na kwa watu wengine ambao tumewahi kukutana nao katika maisha, wanasema kwamba shughuli za kilimo zilikuwa zinafanyika hata kwenye mashule. Kuna baadhi ya shule wanafunzi walikuwa wanafanya hizi shughuli za kilimo na mazao yale ambayo yanatoka Yanaweza kutumika katika kuwapa wao chakula cha shuleni pale.
Naam, tukiendelea kuna nyingine ambayo ni kilimo cha kutumia mkono, kwamba tunatumia jembe na zana nyingine katika kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo na kilimo kinaendelea ili mwisho wa siku tupate kile ambacho tunakitegemea. Hatujaingia katika teknolojia hapo, lakini nyingine ama aina nyingine ambayo ilikuwa ikitumika tunasema kwamba ni ile ya kwamba kulima mzunguko wa mazao, kwamba ikifika mwezi Disemba mimi nitalima viazi mbatata, na ikifika mwezi wa kwanza basi, ama ikifika mwezi wa sita nitalima mpunga, na ikifika mwezi wa tatu nitalima kitu fulani.
Misimu ya mazao.
Kwa hiyo ilikuwa watu wanalima hivyo, wanalima kwa mzunguko, lakini pia ilikuwa wanalima kwa kutegemea mvua.
Hivi Januari hii ni msimu wa nini?
Januari tunaelekea katika
Au hamna msimu wowote sasa hivi hapa? Tunaelekea katika msimu gani wa kilimo?
ipo, lakini kutokana na sasa kutokana na tuseme kwamba jinsi teknolojia ilivyokuja, mimi niseme kwamba kwa upande wangu kwa sasa hivi watu wanatumia sana kilimo cha umwagiliaji na vilimo vingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba njia nyingine kwamba ikifika kipindi hiki tutalima hiki.
Hawatumiwi zile,
Kwa hiyo
lakini nahisi kwa baadhi ya maeneo wanatumia hizo njia.
bado wanafanya. Kwa hiyo utakuta kwamba ni jua kali, lakini unakuta matikiti yamezagaa mtaani. Unajua hivi kuna nini? Sasa hizo ni njia ambazo zinatumika, lakini pia katika kilimo cha sasa kama tunavyoelewa kuna kilimo cha sasa ambacho ndicho ambacho tunakwenda kukizungumzia na ni kwa namna gani watu wamepiga hatua katika maeneo hayo. Cha kwanza ni kuhusiana na kilimo cha sasa chenyewe, lakini pia katika hicho kilimo cha sasa tutakuja kuzungumza kwa kina zaidi, lakini pia kilimo cha umwagiliaji ambacho kwa sasa ndicho ambacho kinachukua kasi zaidi, na tutazungumza hapa kidogo katika masuala mazima ya kilimo cha umwagiliaji, jinsi teknolojia ilivyopiga hatua katika kilimo cha umwagiliaji, na ni kitu ambacho tutakwambia na kitakushangaza zaidi, licha kwamba unatumia simu yako ya smartphone hii katika kuperuzi mtandaoni ama kuwasiliana na ndugu zako wa karibu. Hivi unafahamu kwamba unaweza kutumia smartphone na ukawa kwako ama kwenye gari yako ama ukawa maskan ukamwagilia shamba lako kwa kutumia simu yako?
Nimewahi kusikia lakini sifahamu.
Umewahi kusikia lakini hufahamu. Sasa unaweza kutumia smartphone na ukamwagilia shamba lako, na mwisho wa siku na ukajua ni lita ngapi za maji umetumia katika kumwagilia shamba lako, na shamba lako lilikuwa linahitaji lita za maji kiasi gani, ama lilikuwa linahitaji kiwango gani cha maji. Fahamu kwamba kwa sasa Zulfa, kuna teknolojia ambayo katika umwagiliaji unaweza kuwa ndani kwako ama ukawa kwenye gari, lakini pia ukawa maskan na ama ukawa saluni, unasuka nywele mwenyewe ama unafanya mambo yako, lakini unaweza kumwagilia shamba lako ukiwa katika shughuli zako nyingine, yani uko nje ya shamba lako. Zamani ilikuwa tunatumia kwamba unatumia madoo yale na zana nyingine, masufuria, mabeseni unachukua na kwenda kumwagilia shamba lako, lakini sasa hivi kuna
Unachukua masufuria kwenda kumwagilia shambani ekari nzima.
inategemea.
Subiri, mimi ninachofahamu ukiniambia mashamba ni mashamba makubwa
Subiri, subiri. Kuna wengine wanalima ekari mbili moja. Sasa kwa mfano kuna mto karibu, kwa hiyo hana means ama hana namna ya kufanya ya kuchukua labda mabeseni ama yale madoo yale ya kumwagilia. Kwa hiyo anachukua sufuria tu lililo karibu yake,
bana. Mimi najua kulikuwa kuna kama vikata vyeusi vina matobotobo,
vile vidoo maalum. Sasa kuna wengine ndio sawa, lakini kuna wengine hawana
lakini sio sufuria.
sufuria.
Unajua vijijini mara nyingi wanatumia vyungu.
Utachukua subiri subiri
Sasa ukiniambia sufuria inamaanisha
subiri. Hivi unafahamu kwamba mimi nishe kumwagilia mboga zile ambazo tunapanda, zile mboga za majani karibu na nyumbani pale.
unazungumzia bustani, sio shamba.
Sasa pale mimi nachukua chujio, sasa unafahamu chujio? Nachukua maji yangu kwenye kidoo, baadaye nanyunyizia hivi. Sasa unashangaa kuchukua sufuria. Sasa hizi application zinakuruhusu kwamba wewe upo kwako na unaingia katika simu yako, sababu kinachotakiwa pale itakuwa inafanya kazi kupitia satellite. Kwa hiyo na mashine zako umefunga vizuri na maji yako na tenki lako lipo pale. Kwa hiyo ile application inairuhusu kumwagilia maji na itakuonyesha ni kiwango kiasi gani cha maji ambacho umekimwagilia, sio nifahamu. Lakini pia kitaonyesha ni kwa namna gani ama Kiasi gani cha maji ambacho kilikuwa kinahitajika ndani ya shamba lako.
Mfumo huu wa umwagiliaji unatumika katika mashamba yetu haya ya kawaida au ni mara nyingi katika mashamba yale ambayo yana ukubwa maalum, tuseme kama aina za mashamba ya greenhouse?
Vilimo makubwa. Hutegemea na uwezo wako, hutegemea na shamba lako, hutegemea na shamba lako. Kwa mfano katika nchi ya Burundi hivi, katika nchi ya Burundi ilikuwa wanatumia hata kama mtu ana hekta 3 mpaka 4, kwa hiyo yeye anatumia ile teknolojia, lakini teknolojia hii ina cost kwa sababu lazima upate matanki hayo, upate mashine, upate na bomba zile za kusambaza katika kila sehemu. Kwa hiyo ni moja kati ya hatua za kiteknolojia ambazo zimepigwa, lakini tukibaki hapo hapo hivi, unafahamu kwamba kuna AI ambazo zinatumika katika mfumo mzima wa teknolojia?
Naona ni mfumo mzuri.
Au umezoea kuangalia AI jinsi zinavyotengeneza picha ama wale maroboti wa Elon Musk ama umezoea?
Kwenye kilimo hapo sifahamu, ila kwenye vitu vingine kuna njia nyingine za kilimo ambazo nitakuja kuzielezea baada ya kumaliza pointi zako, lakini kwa AI sifahamu.
Sasa je, AI anatumika vipi katika masuala mazima ya kilimo? Kama hujui basi mimi nitakufahamisha. Kuna system ama program inayotambulika kwa jina la Plantix ambapo hutumia teknolojia ya picha kuchanganua matatizo ya mimea. Sio nifahamu, lakini pia wakulima wanaweza kuchukua picha ya mimea kupata ushauri wa moja kwa moja kuhusu matatizo au magonjwa yanayokabili mimea yao. Kwa mfano mimi ni mkulima, naingia katika shamba langu kisha napiga picha mmea wa shamba langu. Nikishapiga picha ina maana naiweka katika ile application. Ikishafika ina maana atanambia kutokana na jani lako kuwa hivi, mmea wako una tatizo hili. Kwa hiyo lile tatizo mimi nakwenda kutafuta dawa kabla ya kwenda katika kwenda kuonana na bwana shamba.
Nafurahi jinsi teknolojia inavyoweza kufanya mabadiliko makubwa. Inamaanisha sitakiwi kuwa na elimu kubwa sana ya ujuzi wa kilimo au kuwa na tuseme nimekaa sana shamba, nimekaa sana na babu, kwa hiyo akiniambia bana jani likiwa la kijani la kwa hivi na hivi, mimi ni kuchukua simu yangu tu na inaturahisishia kabisa.
Unamwambia tu AI, hebu niangalizie hii picha yangu. Sasa tumuulize mtazamaji wetu wa Swahili Tek Hub, hii teknolojia kwa upande wako unaizungumziaje?
Nastaajabisha.
Na tunaomba ututumie, utuandikie kupitia comment section yetu hapo, na utueleze kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na hii teknolojia ya kuangalia magonjwa ya mimea kupitia kupiga picha ambayo inatambulikana kama Plantix. Naam, tunaendelea na tugusie kuhusiana na teknolojia kiundani zaidi ili tumjuze mtazamaji wetu ambaye anatutizama kuhusiana na teknolojia ama hatua zilizopigwa zaidi katika sekta hii ya kilimo. Ni hatua zipi hizo? Kwanza tukiangazia katika masuala mazima, tunasema kwamba ni sondi za udongo ama soil probes. Kama ni soil probe, hizi ni vifaa ama hivi ni vifaa vinavyochomekwa ardhini kwa ajili ya kukusanya sampuli za udongo. Mimi nataka nipande mahindi, lakini katika unafahamu katika njia za mwanzo zile ambazo zilikuwa zinatumika kwamba mimi nilikuwa naangalia kipindi cha kilimo kwamba sasa hivi kutokana na hali ilivyo mimi nitalima mahindi ama nitalima mpunga ama mtama. Lakini tukitumia hizi tunaita sondi za udongo ama soil probes, ina maana tunakwenda kugundua kwamba mimi sasa hivi natakiwa nilime kutokana na pH iliyokuwepo hapa. Tukizungumzia pH katika masuala mazima ya kilimo tunazungumzia kuhusiana na acidity ama alkalinity, kwamba sasa hivi ipo udongo wangu upo katika masuala mazima ya alkaline ama acidity. Sio nifahamu sasa hapo. Kwa hiyo tunatumia hizo ni pH ya udongo. Na ukienda moja kwa moja katika masuala mazima ya vyuo hivi ama wale wataalamu ambao wanasomea kuhusiana na mambo ya vilimo wameshanifahamu katika hilo. Lakini hata mkulima ambaye anatembelea katika maduka haya ya kuhusiana na mambo ya vilimo ama kukutana na bwana shamba tayari amesha nifahamu. Lakini pia teknolojia inayotumika ni tunasema kwamba ni sensa za udongo ambazo pia ni hizo hizo. Sensa za udongo hizi zinakuwa na vifaa vya kielektroniki vinavyotumika, huwa na sensa ambazo zinaweza kutambua hali ya unyevu uliopo kwenye udongo.
Great. Na hapo tunazidi kujifunza mengi kabisa. Hizi sensa ambazo zinapima udongo zinakuwa specific kwa maeneo gani na gani, au kwa ukulima wa mazao gani na gani? Kuna haja ya kwamba kilimo hiki, aina hiki ya kilimo ndo itumie huo mfumo ambao umenielezea sasa hivi, au ni kwa
Huu wa sensa kwamba unaangalia kama nilivyokuambia zamani kwamba zamani ilikuwa tunatumia kwamba mimi nasubiria kipindi fulani ndio nipande mahindi. Kitumia hizi sensa, ina maana moja kwa moja sisi tunakwenda kufanya nini? Kujua ni kilimo cha aina gani ambacho kitafaa katika udongo wangu. Kwa mfano, kuna wale ambao wanalima katika ardhi yenye mawe, wengine wanalima katika ardhi yenye mavumbi, wengine wanalima katika ardhi ya udongo. Kwa hiyo akitumia sensa hizi za udongo, ina maana watajua kupitia kwa mwanashamba, kupitia kwa sensa hizi watajua ni aina ya mazao gani ambayo yanatakiwa yalimwe. Lakini hii sensa za udongo hizi ama hizi sensa za udongo kitaalamu zinaitwa lab in a box ama LIB kwa ufupi. Tukiendelea mbele na teknolojia ambazo zinatumika katika masuala mazima ya kilimo, tunasema kwamba matumizi ya drones. Tumezoea kutumia drones katika masuala mazima ya kuchukua kamera kwenye maharusi anakokupendelea ndugu yangu hapa Zulfa ama dada yangu, masuala mazima yale ya mnatumia sana drone.
Yeah, kabla hatujaenda katika kilimo hiko cha drones, nataka niwafahamishe tu watazamaji kwamba kilimo kina aina tofauti tofauti. Tunajua kwamba kuna kilimo cha kujikimu na kilimo cha biashara. Kwa hapa Tanzania, kilimo cha biashara mara nyingi huwa tunatoa mazao na kuweza kuyauza katika nchi za jirani. Na kilimo ambacho kinatumika mara nyingi ni kilimo cha kujikimu, ambapo wakulima wadogo wadogo wanauza mazao yao hapa hapa nchini kwa kuweza kujipatia pesa kadhaa ambazo zinaweza zikawafaa katika kusomesha na kuweza kupata mahitaji yao ya nyumbani. Mazao makuu ambao huwa yanatumika hapa Tanzania ya chakula ni pamoja na mahindi, ngano, mchele, viazi vitamu, ndizi, mtama pamoja na maharage. Tusiweze kusahau miwa. Miwa nayo ni zao ambalo linazalishwa sana. Na katika mazao ya biashara hapa nchini Tanzania ni pamoja na kahawa, pamba, korosho, tobako, chai pamoja na mkonge. Hayo ni mazao ya biashara ambayo huwa tunalima hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Tukiachiana mbali na kilimo hiki cha biashara pamoja na kilimo cha kujikimu, tunajua kwamba kuna njia tofauti tofauti ambao wakulima huwa wanatumia katika vilimo hivi, ambapo kuna njia kama hizo za kutumia majembe ambayo yanatumiwa na mkono kawaida, ambayo njia za asili ambazo ulishazielezea hapo awali. Kuna njia za kutumia ng'ombe kuweza kulima, kuna njia za kuweza kutumia matrekta pamoja na vifaa vya teknolojia kama hivyo drones na mifumo mingine kama hiyo ambayo Bwana Bakari hapa alituelezea hapo awali. Tukiangalia hii mifumo mizima bado inatumika kwa hapa kwa sababu tuna mashamba ndio makubwa, tuna mashamba makubwa kama hayo ya katani, ya pamba, ya korosho huko Mtwara, kama njia hii ya kuelekea Arusha kuna mashamba makubwa ya katani tunaona. Pia wale nahisi wanatumia baadhi ya njia za teknolojia kama hizo ambazo sema, kwa sababu ni mashamba ambayo ni makubwa, ni heka na hekali za mashamba. Tunajua kwamba kuna watu wanatumia mfumo wa greenhouse sasa mijini katika kuweza kupata baadhi ya mazao ambao wanaweza wakajikimu kinyumbani au kuweza kufanya biashara ndogo ndogo. Hasa hasa wanafunzi, watu wanachuo wa wapi wanakuwa wanaambiwa hizi njia, Waweze kuzitumia ili kuweza kuzalisha mazao mengi zaidi, kwa sababu ukiangalia mifumo ambayo inatumika kwenye hii greenhouse inakuwezesha wewe kuweza kujua ni aina gani ya mazao unaweza ukaitumia, utumie nini na nini na nini, maji kiasi gani nini, na mazao yanayotoka mengi zaidi kuliko njia za kiasili ambazo tumezoea kuzitumia.
Na ni jambo zuri kutumia hizo greenhouse, lakini pia zinasaidia katika masuala mazima ya kulinda mazao yako kutokana na wadudu, lakini pia magugu ambayo yamekuwa yakiwapa tabu sana wakulima. Kwa hiyo greenhouse ni moja kati ya njia ya kukabiliana na hao wadudu, lakini pia magugu ambayo yanaathiri sana mazao. Kwa hiyo Zulfa amezungumzia kuhusiana na mambo mengi na yote ni muhimu. Tukiangazia kuhusiana na ile njia ya kutumia drones ama teknolojia ya drone katika masuala mazima ya kilimo, itakuwa tulikuacha njia panda. Hivi hii teknolojia ya kutumia drone inatumikaje? Sasa drone inatumika pale ambapo unataka kutia dawa katika shamba lako, ambapo Zulfa amesema kwamba kuna shamba ambayo ni makubwa, kilimo cha mashamba makubwa ambapo hekta 8, 6 mpaka 20 hadi yani kiwango chochote ambacho unataka kulima, hutegemea na ukubwa wa ardhi yako ama eneo lako. Kwa hiyo unaweza kutumia drones katika kumwagilia shamba lako, kumwagilia dawa ama kuchunguza mwenendo mzima wa shamba lako. Na drone hizi mara nyingi kwa wale ambao wanatumia teknolojia hii inakuwa wanafunga kamera ili kujua ni aina gani, ili kuchunguza ni aina gani ya madhara ama matatizo ama maradhi yanakabili mimea yao. Tumefahamu, umesiwe nifahamu hapo. Ina maana mimi nikifunga drones katika shamba langu nitakuwa na kamera. Drone yangu itakuwa ina kamera, itakuwa inachunguza kwa umakini sehemu moja moja, ni kwa kiasi gani shamba langu linakwenda na linakabiliwa na matatizo ya aina gani, labda wadudu. Unachunguza kuhusiana na wadudu waharibifu, kwa mfano viwavi jeshi, wale viwavi wa kijani na wadudu wengine, kwa mfano vipepeo ambao wanashambulia mazao. Kwa hiyo ukitumia drone itakuwa ni njia moja rahisi ya kuweza kulikinga shamba lako ama kujua usalama zaidi wa shamba lako. Lakini tukiachana na njia hiyo, tunafahamu kwamba sasa hivi kuna maroboti ya kilimo ambayo yapo automatic. Ina maana mimi nakamata remote yangu, nakaa pembeni ya shamba langu, namwambia roboti ingia shambani na lima. Na maroboti haya yanatumika zaidi katika nchi za China huko. Sasa sijui huku kwetu yatafika lini, lakini kutokana na kwamba teknolojia inaendelea kukua, kwa hiyo kile kikua na kwetu katika bara hili la Afrika, kwa mfano hayo maroboti, ina maana kila teknolojia ikikua na bei pia inapungua. Kwa hiyo itakuwa kuna wengine wanazalisha zaidi na bei yale maroboti itakuwa yanapungua. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tunaweza kununua na kuyatumia hayo maroboti wakati wa kufanya kilimo, lakini kupalilia, hata kuvuna. Kuna zile mashine za kuvunia, lakini pia kulimia, hayo maroboti ya kulimia na mashine maalum kwa ajili ya kuvuna mazao yako, kwa mfano mpunga na hata mazao mengine. Lakini tukiachana na teknolojia hiyo, kuna teknolojia ambayo inatumika kule katika nchi ya China kwa ajili ya kufukuza wadudu. Tunifahamu, kwa mfano inatumia mwanga pamoja na sauti ili kufukuza wadudu. Sasa mwanga unakuwa ni mkali, lakini pia sauti inakuwa ni kali zaidi.
Mwanga pamoja na sauti.
Kwa mfano Zulfa, mimi nataka nikae hii kwa sababu we hukukaa shamba. Mimi nataka nitoe mfano kwa wale ambao wamekaa shamba. Utamkuta mtu kasimama kama hivi katika baadaye kwa kisiwani anasema kwamba amefunga swala, amekaa hivi. Baadaye
Vile si vinakuwa vinyago ama
subiri, namtolea mfano, tutakwenda huko huko. Amekaa hivi, baadaye akikaa hivi mtamkuta amesimama tu. Sasa ukimuuliza kwa nini umesimama, anakwambia nafanya nini? Nafukuza wadudu ama nafukuza ndege. Sio, nifahamu. Kuna njia ya jadi ambayo inatumika katika kilimo kwamba mtu anakaa na bati lake. Kwa wale ambao wanalima mpunga, uwele pamoja na nafaka hii ya mtama, itakuwa ananielewa. Wanakamata bati pamoja na kigongo, baadaye wanaanza kupiga hivi. Ushawahi kujiuliza ni kitu gani wanachokifanya pale?
hata sijui nini.
Hujui. Sasa pale inakuwa wanafukuza wadudu pamoja na ndege.
ambao wanashambulia mazao yao. Kwa hiyo hii teknolojia ya China ya kutumia sauti pamoja na mwanga inakuwa inatumika katika masuala mazima hayo ya kufukuza wadudu pamoja na ndege ambao wanashambulia mazao yao. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa teknolojia chache ambazo sisi tumezitaja ambazo zinatumika. Zipo nyingi, kuna na nyingi ya teknolojia ambazo zinatumika. Naam, kwa sasa tuangazie kuhusiana na faida za matumizi ya teknolojia katika masuala mazima haya ya kilimo. Kuna faida gani mimi nikitumia simu yangu katika kuangalia mwenendo mzima wa shamba langu? Kwanza tukiangalia faida ya kwanza ni uboreshaji wa mazao. Unapotumia teknolojia katika kilimo, ina maana mimi uboreshaji wangu wa mazao utakuwa umeboreka zaidi. Lakini tukienda kutokana na muda, tushaanza kuwa nje ya muda, tukielezea nyingine ni kupunguza gharama. Mimi nilitakiwa niajiri karibu watu 20 hadi 15 katika masuala mazima ya kumwagilia dawa katika shamba langu, lakini natumia drone moja tu ambayo japo kuwa drone ni ghali, lakini pia natumia drone moja kwa ajili ya kumwagilia hekta 8 mpaka 9 ndani ya dakika 5 ama 15. Kwa hiyo nishapunguza gharama hapo. Lakini chengine tuseme kwamba mifumo ya ufuatiliaji wa mazao kama hiyo Plantix, mimi nafuatilia mazao yangu kupitia application ambayo ninayo ya Plantix. Nikipiga picha mmea wangu najua unakabiliwa na madhara ya aina gani ama inakabiliwa na maradhi ya aina gani. Kwa hiyo hapo imekuja imeleta urahisi. Hii teknolojia katika kilimo imeleta urahisi zaidi. Sio nifahamu?
Fahamu.
Lakini pia tukiangalia mifumo hii tunasema upatikanaji wa habari, unaweza kupata taarifa mbalimbali kupitia teknolojia. Kwa mfano ukitumia drones ambazo zenye kamera katika shamba lako, utapata taarifa ambazo zinahusiana na shamba lako. Nimetumia drone katika shamba langu, kwa hiyo nachunguza, nafanya kama upekuzi wa shamba langu juu ya kile ambacho shamba langu linakabiliwa nalo na vipi nijipange katika swala zima la kuliendesha, lakini pia kukabiliana nalo. Hizo ni miongoni mwa faida ambazo kama utatumia teknolojia utazipata wakati wa utumiaji huu wa teknolojia, lakini pia kurahisisha kilimo, upatikanaji wa mazao kwa wingi ukitumia hayo maroboti, lakini pia ukitumia hayo maroboti itabidi itakuwa unalima kwa sehemu kubwa ndani ya muda mfupi, na itakuwa ni tofauti na kama itakuwa unalima kwa mikono ama kwa jembe, kwamba utakuwa mimi leo nalima hekta 2 nimechoka, na kama Waswahili wanavyosema utakachopanda utakachovuna. Kwa hiyo utegemee kuwa na mafanikio makubwa kama hauna teknolojia, ijapokuwa baadhi ya ardhi zinakubali kuotesha mazao mengi. Lakini pia tukija kwa upande wa changamoto ama hasara tuseme hivyo, za matumizi haya ya teknolojia, kuna hasara mbalimbali ambazo zinajitokeza. Kwanza ni tuseme kwamba gharama kuwa kubwa. Mimi natumia robot, lakini pia robot ile kuinunua si chini ya milioni 10 mpaka 20. Mimi nina shamba langu la hekta 8 mpaka 6. Sasa hekta yangu ya nategemea kupata mavuno ambayo kama nitauza nitapata shilingi milioni 6. Milioni 6 kuweza kumiliki robot ya milioni 8, milioni 10 mpaka 15 itanichukua kipindi kikubwa sana. Sio, nifahamu?
Ndio.
Na kwa wakulima ataona kwamba hivi niende benki baadaye nikachukue mkopo. Je, ikija mvua na kusambaratisha mazao itakuwaje? Kwake yeye anaona ni changamoto.
Ila kilimo si ni biashara. Kuna sometimes unapata mazao, kuna muda mwingine haupati mazao
Kilimo ni biashara, lakini ndio. Lakini gharama kuwa kubwa, hata drone upatikanaji wake ni kwa wale ambao tayari wamejiwekeza, kwa sababu kuna watu ambao wanalima kama ulivyosema, wanalima kwa ajili mimi nipate maisha yaende mbele, lakini kuna wengine wanalima kwa ajili ya biashara.
ya kujikimu tu.
Kwa mfano mtu amewekeza katika kilimo, mtu atakayewekeza katika kilimo atajipanga katika masuala mazima makuu, kupata ardhi, lakini pia kupata vifaa vya kiteknolojia vitakavyomwezesha yeye Kulima. Kwa mfano kupata drone pamoja na matrekta ya kulimia pamoja na kupalilia. Vile katika kitendo cha kupalilia tu mazao yako, ina maana wewe unatumia teknolojia matrekta ambayo utakwenda kupalilia mazao yako. Kuna la kulima, kuna la kupalilia, baadaye kuna mengine ya kuvunia. Ni mbali. Sawa, lakini pia tukiangazia kwa upande wa hasara, tunaambiwa kwamba haja ya mafunzo. Huwezi kuwa na drone bila ya kupewa mafunzo ya jinsi ya kuendesha drone hiyo, lakini pia huwezi kuwa na matrekta bila kufundishwa ni kwa kiasi gani utakuwa utaendesha hayo matrekta. Kwa hiyo lazima upate elimu. Sijui katika masuala mazima ya mafunzo unazungumziaje hapo?
Hata sina cha kuzungumzia hapa.
Kwa hiyo mafunzo ni moja kati ya changamoto ama hasara ambayo inakabili katika.
Ila unajua kwamba mtu ukishaamua kuwekeza katika kilimo, sawa, utakuwa ushajipanga kwamba ndio nafanya kilimo fulani, lakini nitakuwa nahitaji watu wenye ujuzi huu na huu na huu katika kuendesha, kuweza kufanikisha jambo langu. Sidhani kama mtu anaweza akaanzisha biashara ya kilimo alafu asiwe na uhakika anapata wapi watu wenye ujuzi
Sawa,
kuendesha matrekta au kuweza kusimamia masuala ya mbolea na mavuno, kuvuna au kuweza kujua ni njia gani anaweza katunza mazao yake.
unaweza kujiwekeza Unaweza kujiwekeza Zulfa katika masuala mazima ya haya ya kilimo, lakini wewe unafanya kilimo cha biashara, ikatokea teknolojia mpya ambayo unatakiwa na wewe uitumie. Sasa pale itakuwa ni changamoto, ni lazima utoe watu wako ukawafundishe na jinsi ya kuiendesha teknolojia ile ama jinsi ya kuitumia. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa changamoto, tuangazie kuhusiana na kutegemea teknolojia moja kwa moja. Mimi nikiwa na trekta, kama ilikuwa natamani kulima, tia uvivu.
Kwa nini uwe na uvivu kwa kutumia trekta?
Mimi katika kutegemea teknolojia, ina maana kazi zangu zote za kilimo nitategemea kwamba nimwambie AI, nimwambie trekta, nimwambie application nifanyie. Kama ni maji kwa mfano, kama nataka nimwagilie shamba langu maji, ina maana nishazoea mfumo wa kumwagilia maji, sio nifahamu. Siku ukigoma, ina maana kilimo changu kutokana na kwamba nishazoea na sina fedha ya kurekebisha, ina maana itaniwia ugumu mimi kutekeleza kumwagilia maji mazao yangu. Kwa hiyo pale itabidi mimi nategemea teknolojia, itakuwa ni hasara hiyo.
Ndio itabidi ujifunze njia zote mbili.
Kila kitu ambacho nakifanya nategemea teknolojia. Mfano mfupi Zulfa, ilikuwa zamani tunafua katika mabeseni, japokuwa hadi sasa watu baadhi tunatumia mabeseni, lakini kwa wale ambao wana uwezo wamenunua mashine.
Bado tunafulia na mabeseni.
Siku umeme ukizimwa, hebu nihadisie kinachotokea hapo mbele.
Unarudi kwenye mabeseni.
Mnarudi kwenye mabeseni na
Mimi ninachofahamu kwamba watu wengi wanaoteseka na njia za kufua ni katika nchi za jirani, lakini katika bara la Afrika ndio utakuwa una pesa zako, lakini kufua kwa mkono ni lazima, kwa sababu kuna baadhi ya nguo hauwezi ukafua kwa mashine.
wapo Zulfa wanaoteseka hapo wapo. Sawa, lakini hizo ambazo zinafulika kwa mashine, hakuna umeme, utaanza kujikamata kichwa. Umezoea kuingia Snapchat na pamoja na TikTok kila baada ya dakika 5 na nguo umeziweka kwenye mashine, utaingia vipi? Tuangalie kuhusiana na fursa kwa upande wa vijana ambao tupo sasa hivi na dunia ipo katika ulimwengu wa teknolojia. Je, kijana una fursa gani katika kilimo? Usikae kwenu na kusema kwamba mimi ajira kidogo ni mtihani. Kwa hiyo fursa kwa vijana, mimi nakwenda sisi Swahili Tek Hub tunakwenda kuzifungua zile fursa za vijana katika masuala mazima ya teknolojia. Utapata fursa gani ewe kijana ambao unatutazama sisi? Kwa upande wako kilimo hichi kimekuja na fursa nyingi sana kutokana na kwamba tupo katika ulimwengu wa teknolojia na kilimo kinategemea teknolojia. Fursa ya kwanza kijana ni kupata maarifa na ujuzi. Kivipi? Tumezungumza kuhusiana na kwamba uhitaji wa mafunzo. Kama nilikuwa nataka kununua drone yangu na sijasoma kuhusiana na teknolojia, ina maana yule ambaye ameniajiri itabidi kwa ufanyaji wangu wa kazi, ina maana atanifanya nini? Atanitrain ama atanifunza kwa lugha ya Kiswahili namna ya kuendesha drone ama namna ya kuendesha Trekta, sio nifahamu. Lakini fursa nyingine ni kuhusiana na kutumia soko la mtandao. Vijana, ni fursa kwa vijana hii katika masuala mazima ya kilimo cha kisasa ama kilimo kinachotumia teknolojia, kujitangaza ama kutumia soko la mtandaoni katika kuuza biashara zao. Kitaalamu tunaita e-commerce. Sio nifahamu. Lakini tukimalizia kwa upande wa fursa kwa vijana na tukimaliza kwa upande huu wa teknolojia ya kilimo ama mapinduzi ya kilimo, mapinduzi ya teknolojia katika kilimo, tuseme kwamba fursa ya kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa upande wa vijana. Hilo ni la kwako, na tuambie, je, ni kweli teknolojia ama mapinduzi haya ya teknolojia katika kilimo yana fursa ya kuanzisha biashara ndogo ndogo kwa kijana, na kivipi na kwa kiasi gani itakuwa ni manufaa kwako kijana?
Ya, na bila kusahau katika swala zima la fursa, tujue kwamba kukaa tu nyumbani kuchezea simu au kukaa vijiweni kupiga stori za hapa na pale kuhusu mipira na nini sio mchongo. Unachotakiwa kufanya ni kujiwekeza, kwani kilimo hakihitaji pesa nyingi. Unaweza ukaanzia na mtaji wa shilingi 50,000 tu, ukaanza kilimo chako kidogo, ukanunua mbegu zako, ukaanza kilimo na baadaye ukaanza kuuza mazao yako sokoni. Kwa hiyo kijana yeyote jua kwamba unaweza ukatumia fursa hii ya kilimo kuweza kujikita katika shughuli zako ili kuweza kuendesha maisha yako kwa kutumia tu njia ndogo ndogo za kilimo. Kwanza unaanza na kilimo ambacho cha matunda. Unaweza ukaanza na kilimo cha nyanya au matikiti, vitunguu. Unaanza kwanza mdogo mdogo, alafu baadaye unaweza ukaja ukapata eneo kubwa laweza kuwezesha wengi. Kuna watu pia wanakodisha mashamba, sio lazima uwe na ardhi uweze kufanya masuala mazima ya kilimo. Unaweza ukaenda ukakodisha ardhi ukafanya kilimo chako na maisha yako yakaendelea. Hii ni Swahili Tek Hub. Jina langu ni Zulfa Muya na nilikuwa hapa na mtaalamu wa teknolojia Bwana.
Mimi ni Bakari Masudi, nikwambie tukutane mara nyingine, lakini kabla ya kuondoka nikusihi tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel ya Swahili Tek Hub ili kupata information mbalimbali kuhusiana na teknolojia. Na leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na mapinduzi yaliyopigwa katika sekta ya teknolojia ama teknolojia na mapinduzi ya kilimo.
Karibu sana na kwa heri.